Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hivi ni comedian gani ambaye anamweza mkali wenu ulingoni?
Mimi hakuna comedian ananiweza. Mimi hakuna comedian ananiweza. Mimi kwenye ngumi napiga ngumi kabisa. Mimi hakuna comedian ananiweza kwenye ngumi.
Piga sana.
Yaani sana. Mtu akijichanganya anapiga.
Lakini kuna time unaogopaga mabondia ambao mwakuta kwenye tasnia.
Mabondia kwa maana mabondia professional boxers. Ya, hao huogopi ila una respect, unaheshimu kwa sababu ndo kazi yao. Hawezi kukosa kurupuka tu kutaka kupigana Mwakinyo, atakuua. We, ngumi mchezo hatari. Watu wanafanya vizuri wengi, lakini mimi sijabarikiwa uoga kiukweli katika swala la ngumi.
Mtu kama Mandonga hivi ukipewa pambano naye unachomoka.
Mandonga kakaangu siwezi kupigana naye. Mandonga ni brother ambaye amenilea, so hata kibiashara kakaangu kuna watu wengine hawezi kupigana nao.
Kibiashara. Dili likija la milioni 500 wewe na Mandonga ulitaki.
Analitaka.
Sasa hilo dili la 500 linakuja wewe na Mandonga ulingoni unahisi utachomoka kweli?
Mandonga ni yani si nitasema sijui, I don't know, lakini mimi namkubali na appreciate brother. Yani siwezi kusema atanipiga au nitampiga, lakini nahisi atanipiga kwa sababu nitaenda kupigana kama sio nenda kupigana na mtu, nitaenda kupigana kama nenda kupigana na msho wangu, faza wangu. Kwa hiyo ujue hawezi kumpiga babako hivyo.
Okay. Wewe una feel vipi Mandonga akipoteza pambano?
Lakini naumia sana. Mimi Mandonga nampenda, namkubali na yeye apoteze kwa makusudi, plani yake ashinde. Na ngumi anaweza kweli, ila tu ndio hivyo. Bahati ndio inatokea akipigwa, lakini akipigwa kama juzi kapigwa na Madam Augo leo imeniuma kweli. Nikasema jamani ni nini hiki?
Unafikiria labda kumtetea katika wale ambao wamempiga Mandonga?
Yeah, yani yule Maugo yule katikati waliopiga wote na ataka. Nitaanza na Kaoneka, nitampiga yule Mauga, nitampiga yule jamaa Mganda yule mganga sio nani yule. Nitamtetea.
Okay.
Mandonga kangu nakuja kukutetea, nakuja huko mdogo mdogo. Na nakawapigia wote na utaamini.
Okay.
Yeah.
Hapo ulipogusia swala la wasanii umenikumbusha issue ya Harmonize. Harmonize aliwahi kudai hapa kati kwamba anatamani kupata pambano na mtu yoyote ambaye yuko vizuri kwenye upande wa ndondi, na kuna watu mbalimbali ambao walimwambia kwamba huko unakoelekea unaenda kubaya, akiwemo mtu kama Hassan Mwakinyo, ni bondia ambaye ana uweledi mkubwa katika hayo mapigano, na alimwambia kwamba achana na huku kiki, baki nayo huko kwenye mziki. Walivutana sana kwenye mitandao. Natamani kujua unahisi kwamba kweli pambano la Hassan Mwakinyo na Harmonize lingetokea, Konde angechomoka?
Wewe unaonaje sasa kama yule mtangazaji kabisa, wewe unaonaje jibu yako hapo kama Mwakinyo anapigana na Harmonize, kwa akili yako tu?
Mimi sipigi ngumi, wewe unapiga ngumi, na ndio maana nikakuuliza kwa sababu una experience ya ngumi.
Sawa, awapige ngumi. Mwakinyo anafanya kazi gani?
Mpiganaji Harmonize ni mwanamuziki.
Harmonize? Wewe sasa hapo hapo tuondoke sasa. Wewe unaona nani anapigwa hapo kwenye akili yako, mtangazaji na mpiganaji na mwanamuziki? Au Ashu Mwakinyo anaimba na Harmonize anaimba. Ngoma inatoka ipi? Ngoma gani itakuwa kali?
Mimi nahisi Harmonize itakuwa kali kwa sababu yeye ndo ana experience kubwa kwenye upande wa muziki.
Kwa sababu gani? Kwa hata katika ngumi unahisi nani atashinda?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema Mwakinyo, lakini sijajua ile fact, sijajua ile fact ya ngumi.
Sasa hiyo ndio jibu sahihi. Hapana fact, hapana, kuna vitu vingine vinaga fact ya ngumi kama kubwa. Ngumi zinahitaji mazoezi, inahitaji pumzi, inahitaji uzoefu, experience.
Okay.
Na mimi leo yote kuna mbele ngapigana na Mwakinyo afu nikuhakikishie nashinda. Wakati mimi sina experience ya ngumi nilikuwa najifunza.
Okay.
Harmonize ni mwimbaji, hawezi siku moja kwenda kupigana na Mwakinyo afu akashinda.
Okay.
Labda itakuwa planning game.
Sasa.
Lakini Mwakinyo ni bondia mzuri. Kwa sasa hivi anaweza akawa ndo namba 1 Tanzania kwenye upande wa boxing, na tunajua branding, anajibrand vizuri, ni mpigaji mzuri. Mimi mara nyingi napenda kusema namtaka Mwakinyo, lakini kwenye usia sana ananipiga mpaka ananiua yule.
Sasa.
Mpigaji mzuri, anajua ngumi, kata kupigana sehemu tofauti tofauti. So easy, very professional boxer Mwakinyo.
Sasa.
He can be number 1 for this time. Yeah.
Watu wengine waliamini kwamba Harmonize labda angeweza kupigana na Mwakinyo kwa sababu mara kwa mara anaonekana gym ananyanyua vyuma na nini, na hivyo hivyo Alikiba naye amekuwa mtu wa gym.
Oh.
Na nakumbuka hapa wakati tumeanza interview ameniambia kwamba bwana Alikiba anapiga ile mbaya.
Yeah.
Sasa kama ingetokea ili pambano la Kiba na Harmonize, wote ni wanamuziki wanaimba, lakini pia wote wanafanya training mara kwa mara, unahisi nani angechomoka?
Yeah. Harmonize angepigwa, Alikiba anajua ngumi. Harmonize mwili wake wa kubeba vyuma. Unajua mbeba vyuma tofauti na mtu anapiga ngumi. Wewe unaambia mpiga ngumi gani mbavu? Yaani mbavu kama Harmonize pigaji ngumi gani? Unapiga ngumi boxing ile mwili unashuka. Yaani hakuna mtu mpiganaji ngumi akana mwili kama Harmonize mbavu, haiwezekani. Yaani mwili lazima uwe strong, umekaza, umekomaa.
Hata kama una nyama lakini sio hivi. Kubeba chuma tofauti na kupiga ngumi. Ngumi ina experience nyingine, kubeba chuma ina experience nyingine, kufanya mazoezi ya kawaida kuna experience nyingine.
Sawa. Kwa hiyo unahisi
Yeah. Kiba anashinda, Alikiba anajua sana ngumi.
Alikiba anajua?
Ngumi sana sana.
Okay. Mkali, natamani uzungumze na mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi. Wale ambao labda wamemiss vile vichekesho vyako vya kizamani zaidi, ulikuwa na staili zako fulani kwenye nyimbo za wasanii, kuna namna ulikuwa unafanya fanya nywele, sasa hivi tunaona kidogo kama unaziweka fresh. Zamani ulikuwa na mtindo fulani hivi unaweka wa kwako kwako. Ni kama umeona umebadilika hivi. Yaani unaenda unakuwa msafi msafi ghafla, unatoka kwenye ule ukawaida wako wa seni zako yani.
Uchafu.
Nini kinachoendelea?
Natoka kwenye uchafu, hamna. Maisha yanabadilika, hawezi kwa vile vile. Labda nataka niteuliwe na mama, hauwezi jua. Inawezekana kwa sema siku mkali kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ndio maana kupo smart toka kwenye uchafu, kwa inaweza katokea, lakini kubwa hizi nywele tu, nywele zinakata na kukua. Nilinyoaga pala kwa sababu nilifiwa na kakangu mmoja anaitwa Nisha, director Nisha Arusha, nilifiwa kwa nikanyoa pala kwa uchungu, kwa nywele zinakuwa. Style yangu ile ile inajulikana, nitarudi kwenye style hivyo, lakini nilifiwa. Kila kitu kikaenda sawa. Mkali ndo mimi nafanya kila ninachotakiwa kukifanya, maisha mengine yaendelee.
Okay. T-shirt ulovaa bila kuiangalia imeandikwa vitu gani vitatu?
Vitu gani vitatu? Imeandikwa Yanga, imeandikwa Sports, imeandikwa club, vitu vitatu hivyo.
Imeandikwa
Kuna neno Yanga, Sports Club.
Yanga Sports Club. Mbona hakuna club hapa? Club iko wapi?
Sasa sijaiangalia nakwambia.
Umekosea lakini.
Kuna basi una Yanga.
Kuna Yanga Afrika Tanzania. Alafu kuna Daima Mbele Nyuma Mwiko. Kuna Sport Pesa na GSM.
Kweli. Club hiyo kwa sababu ni club, kwa hiyo imenipagaa kidogo.
Okay. Siku hizi maireni unavaa siku zote. Vipi kwenye pua hujafikiria?
Sisi kutoboa pua. Pua sisi kutoboa pua. Pua so sehemu zetu. Pua, pua hapana. Bro, pua unatoboaje pua wa kiume? Siwezi kutoboa pua.
Ngoma gani ambayo sasa hivi unaisikiliza sana?
Kuna matata ya Mario noma sana. Kuna matata ya Mario noma, noma na nusu.
Ulionaje baby shower ya Marioo na Paul?
Sikuangalia, sio mwongo.
Ila ulijisikiaje kusikia Marioo anatarajia kuitwa baba?
Ni mzuri, hiyo ni kijana. Kila kijana wa gentleman lijali lazima awe na mtoto bro. Kwa kijana mfika umri maarufu msanii una miaka zaidi ya 30 una mtoto, tunakaa tunakudiscuss huyu vipi? Yuko sawa huyu? Lakini kuna lazima msanii lazima una watoto hata 10, 12, lazima tuzae. Mwenyezi Mungu akasema zaaneni.
Sawa sawa.
Kwa lazima tuzae.
Ni simu gani unaipenda sana?
Yaani hii simu ambayo ninao, mimi natumia sana Samsung. Yeah, Samsung ndio simu ambayo natumia sana kuliko simu zingine. Yeah.
Katika mitaa yote hapa Dar es Salaam, ni mtaa gani unaamini una mademu wakali?
Mimi naamini mademu wakali wanapatikana Uswahilini huko Temeke Temeke huko. Huko ndo kuna mademu wakali, mademu fulani wazuri sana ila tu wamekosa matunzo kidogo, lakini Uswahilini brother, kina wana Temeke huko Mbagala Mbagala, Temeke Temeke Uswahilini huko kuna mademu wakali, wana kila kitu mwanangu. Tena demu wana shape, wana chuchu saa sita, ana tako, ana sura na kila kitu. Avuti shisha, anavaa kidemu wa Kinondoni mbaya ila anajua tu kutoa moshi, anaingiza moshi tobo hili anatoa tobo hili kamaliza, lakini mademu wa Temeke wakali sana. Mademu wa Temeke? Mademu wa Temeke naweza nikamuonga hata 500,000, lakini demu wa Kinondoni naweza nikampa 30,000, 20,000. Mademu wa Temeke noma sana.
Ila pesa yako ya mwisho kuonga ni shilingi ngapi?
Pesa yangu mwisho kuonga, shakuonga hadi milioni 2. Lakini sikupi milioni 2 kwa pamoja. Kwanza siku ya kwanza ukaja nisikupe hata shilingi 10 na kupima. Na mimi ndo tekniki yangu. Demu akija siku ya kwanza ghetto, akitumia nauli yake mwenyewe ndo kanipata na demu sana akili. Hata siku akiniona mbali anajua huyo hela kali kaishiwa. Lakini demu siku ya kwanza unakuja, naomba buku boda boda nimwacha nje kumbe babake. Wewe langu kupata itakuwa issue kwa sababu naona ni maskini. Alafu mimi sipendi sana kudate na demu la nizidi ziki. Demu la nizidi ziki atakufanya wewe maskini milele. Akisha demu ambaye ziki mnaendana sawa, akaja njoo poa anakuja. Amekaa, mimi naondoka na nauli yake na sasa kwa maana na shida 300,000 anakuwa na shida 300,000. Lakini demu kwa siku ya kwanza nauli je, shilingi ngapi buku? Hii buku hauna. Demu anakuja saa 8 za usiku ambia sijala na alilala hapo. Kwa nimelala, njoo bwana, anakuja sana usiku. Mimi njaa inaniuma, unajua umaskini. Hata naweza nikalala naye nifanye chochote, unaondoka unadharau, ambia yeye kawaida, that is me.
Neno moja kwa mashabiki wa mkali wenu.
Nawapenda sana mashabiki wangu wa kiume, wa kike nawapenda zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.